Jambo mtazamaji, karibu tena ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichungwah kutoka kule Kiambu County amekuwa akimkashifu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akisema ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akieneza siasa za ukabila, akimkashifu pia ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akitaka kusabotage serikali ya William Samoei Ruto. Na Kimani Ichungwah akizungumza kule Kiambu County alisema ya kwamba hakuna mahali yeye ataenda na yuko ndani ya hii serikali mpaka dakika ya mwisho. Na hii ni baada ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kusema ya kwamba ifikapo mwezi wa 12 Wakenya watakuwa wamejua ni nani ambaye atabaki na ni nani ambaye ataenda nyumbani. Hebu msikize vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza, mtazamaji wangu.
So mimi kwetu nimeunganisha. A few leaders wanaongea, lakini hakuna anaweza ongea kwa raia. Wanaongea kwa WhatsApp group. Pahali iko safe. Lakini kwa mazishi wanaongea umoja. Kwa kanisa umoja, kwa baraza umoja, lakini kwa WhatsApp group ya wajumbe hapo wanaongea tu, sio ni udanganyifu. They are just cheating themselves. We have united our people. Mimi nataka kuambia watu ya Ma, please.
Na mtazamaji, bado kuna utofauti mkubwa ambao unashuhudiwa kati ya Kimani Ichungwah pamoja na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu Kimani Ichungwah anapotuzungumza anaongea mambo ambayo ni ya kuelekea kwenye upande wa Rigathi Gachagua, ama anaongea tu mambo ambayo ni ya kuhusiana na zile ajenda za Rigathi Gachagua za kutaka kuunganisha Mlima Kenya, ajenda za Rigathi Gachagua kutaka Mlima Kenya iweze kupata manufaa zaidi kutoka kwa hii serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya kutoka kule Mlima Kenya, mtazamaji wangu, walichangia pakubwa ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini Kimani Ichungwah, mtazamaji wangu, mahali tu popote anaenda kwenye mikutano zake huwa anazungumza tu kuhusiana na viongozi ambao wanataka kugawanya Wakenya kwa siasa za ukabila. Na hii yote, mtazamaji wangu, huwa inaelekezwa kwa Rigathi Gachagua. Na ni kwa sababu Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, amekuwa tu akitetea Wakenya wa Mlima Kenya. Na kama vile ambavyo umesikia kwenye hiyo video hapo awali, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amesema kwamba yeye huwa anasikiza ground vile ambavyo inasema. Na ground sasa hivi imebadilika na Wakenya kutoka Mlima Kenya ni kama hawatasimama na hii serikali ya William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027, ama hawatampigia kura tena William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto ameshindwa kufanya maendeleo kule Mlima Kenya. Na Rigathi Gachagua, kama vile ambavyo umesikiza amezungumza, amesema kwamba Wakenya kutoka kule Mlima Kenya sio wajinga, na ukiona wamenyamaza, wamenyamaza na sababu, kumaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea Rigathi Gachagua anakijua kitakuja kuhappen pale Disemba, na alisema kwamba by December Wakenya watakuwa wamejua ni nani ambaye atakuwa ndani ya serikali ya mwaka wa 2027. Kwani Rigathi Gachagua kuna chama ambayo inataka kutengenezwa pale Mlima Kenya, ama ni nini ambacho kinataka kuhappen ifikapo pale Disemba? Hebu tusubiri tu mtazamaji wangu tuone kama kuna mambo ambayo yatakuja kubadilika kusababisha baadhi ya viongozi kutoka ndani ya serikali na wengine kubaki ndani ya serikali pale mwaka wa 2027. Pia Kimani Ichungwah ameweza kuzungumzia mambo ya the broad based government na ameweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo baadhi ya viongozi wa upinzani waliingia ndani ya serikali, na amesema kwamba wabunge kutoka pale Kiambu waliweza kuitwa ili wachague yule waziri wa kilimo, lakini seneta wa Kiambu County Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa ameweza kusema ya kwamba eti Kimani Ichungwah amedanganya kwa sababu wabunge hawakuitwa ili wakachague yule waziri wa kilimo wakati William Samoei Ruto alikuwa anatengeneza baraza jipya la mawaziri. Na kwa hivyo Kimani Ichungwah amedanganya tu, hakuna wabunge wote ambao walihusishwa. Na kwa hivyo kulingana na Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu County, amesema ya kwamba yeye angehusishwa katika kile kikao cha kuchagua waziri wa kilimo, basi hangekubali kuchagua yule waziri ambaye alichaguliwa kwa sababu hafai katika ile nafasi. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo Kimani Ichungwah alizungumza kuhusiana na the broad based government na pia vile ambavyo anaendelea kumkosoa na kumkashifu naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alafu mtazamaji wangu tutaendelea.
Eh?
Ona mauga nĩ njaririe mũno. Kwanja mũmere ndiarĩtie nĩ ngwaria. Nĩ ngwaria njuge arĩa magarũraga thirikari nĩ a. Kana tiguo? Kama mareciria niĩ no manyenderie guoya. Ah, sio, watafute mwingine, kana tiguo? Eh? Nĩũĩ ndarĩria Gĩthumo ngerwo atĩ nĩoke Gĩkũyũ arĩrie Gĩkũyũ. Kaĩ rĩu ndĩ Mĩrũ? Ndĩrie Gĩkũyũ? Eh? Tũrarĩ na President Uhuru wa Kenyatta, niĩ ũhoro wa ma ndamwĩraga ũrĩa ũrĩ in black and rĩu kana nĩ William Ruto e president, mahĩtia ngũmeta mahĩtia, kana nĩ deputy president mahĩtia ngũmeta mahĩ, na nĩkĩo ndĩramerire atongoria ndĩrarĩ Gĩthumo thikũ 3. Warora andũ a Gĩthumo Nyanza yothe maraheirwo mamĩnĩsta maya merĩ. Nĩ mũronire andũ acio ũrĩa matitimũkĩte marorete thirikari-inĩ. Tena ithuĩ gũkũ twĩna mamĩnĩsta 7, twĩna deputy president, twĩna majority leader wĩtagwo Kimani wa Ichung'wah, twĩna chairman wa budget wĩtagwo Ndindi Nyoro, twĩna chairman wa finance wĩtagwo Kimani Kuria, ũrĩa wathire gũcinĩrwo nyũmba Moro yake ya gũikara magĩcina nginya ngũkũ. Na acini nĩ acio mageragia kũgarũra thirikari ya William Ruto tondũ nĩ aregire kũina rũrĩa marenda ine. Ndĩreria William Ruto ndũgakũithio rwĩmbo nĩ mũndũ ũine atĩ no anyite Gĩkũyũ atĩ amatware ũguo ameherie thirikari-inĩ. Inyuĩ nĩ mũkuma thirikari-inĩ? Tiga nĩ ĩno thirikari twĩ nayo, wĩra ũyũ nĩ ũngĩrarutĩte. Rĩu mũndũ eciria atĩ ũ nĩ ngũmwenderia guoya. Karura, niĩ no ngore guoya. Inyuĩ mwathurire ngorage guoya. Ndĩmere kana ndikamere? Nĩ mũrauma thirikari-inĩ inyuĩ? Nĩ mũkwenda mũndũ atĩ amũcokanĩrĩrie haha atĩ Agĩkũyũ?
Na mtazamaji, baada ya Kimani Ichungwah kutoa hiyo hotuba yake na pia kuhusiana na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto iliwahusisha wabunge kutoka pale Mlima Kenya, seneta wa Kiambu County, kama vile nilikuwa nimekuelezea mtazamaji wangu, Karungo wa Thang'wa, amesema ya kwamba hakuna wabunge wote ambao waliweza kuhusishwa katika kile kikao ambacho kilikuwa kinamtafuta waziri wa kilimo. Na kwanza yeye amesema ya kwamba yeye hakuwa pale. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X ameandika na kusema ya kwamba as an MP representing Kiambu County as their senator, I want to clarify that I was not consulted in the selection of the new cabinet secretary from our county, nor was I invited to participate in that process. It is misleading for Kikuyu MP Kimani Ichungwah to suggest that all Kiambu MPs were involved. If I had been consulted, I would not have proposed the current CS for agriculture, as I am not familiar with him. This is not to mean he won't or can't perform, or either they made right or wrong choice. While ODM put forward notable names such as Joho, Oparanya, Mbadi, and Wandayi, I could have recommended some prominent figures from Kiambu, including Moses Kuria, Kabogo, Waititu, Ndindi Nyoro, Maara, Waikenda, Jango, Wakanyi na wengineo. In summary, I did not attend the meeting organized by Ichungwah regarding the selection process for Kiambu. Na mtazamaji, huo ndio ujumbe kutoka kwa seneta wa Kiambu County Karungo wa Thang'wa akisema ya kwamba Kimani Ichungwah ameweza kudanganyana katika ile hotuba yake ambayo ameitoa akisema ya kwamba eti wabunge kutoka pale Mlima Kenya haswa Kiambu County walihusishwa kutengeneza lile baraza jipya la mawaziri la William Samoei. Kwamba kama angekuwa katika ile mkutano wa kutengeneza lile baraza jipya la mawaziri angeweza kupropose majina ya watu wakubwa kama tu vile ambavyo kutoka kwenye upinzani ama upande wa ODM waliweza kupeana majina ya wakubwa wao wakajiunga na serikali ya William Samoei. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.